Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, bado tuko katika mfululizo wa mada zetu, mada ambazo kwa namna moja ama nyingine tuna imani kwamba tunastafidi nazo, tunafaidika nazo. Wewe mtazamaji wa chaneli yetu ya Abuidi Online TV, pale ambapo unakuwa unatatizika, una swali lolote, usisahau kukomenti swali lako katika chaneli yetu ili tuweze kulidadavua kwa namna moja ama nyingine. Vile vile ndugu zangu, bila kusahau, leo katika kipindi chetu tunaye shekhe wetu, tunaye ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu, Shekhe Abuidi, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kwa ihsani ya Mwenyezi Mungu Shekhe, Allah amekuchagua kwamba tunafaidika sana na wewe, na hata leo nimeulizwa swali na mtu mmoja ajibu sana. Ni mtu ambaye katika jamii anaonekana ni mtu mkubwa kidogo, lakini pia nikatambua kwamba ni mtu ambaye yeye anakifuatilia kipindi hichi na anapata kufaidika kwa namna moja ama nyingine.
Hakika.
Shekhe, leo katika mada tuliyokuwa nayo ni mada yetu ile ile ya talaka. Na mada hii ya talaka, tuna talaka bain. Kwa Kiswahili tunasemaje Shekhe?
Kama tunaweza tukasema kama kadi nyekundu.
Yaani kadi nyekundu, red card.
Red card ukimpa hiyo basi anatoka nje ya uwanja kabisa.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina.
Tofauti na ile rejea. Rejea unaweza ukampa kabla hata eda haijamalizika, unaweza kumwambia rudi uwanjani.
Naam. Kipengele hichi ni kipengele kikubwa na kipengele muhimu sana. Sisi kama wanandoa au wale ambao wanataka kuiendea ndoa pia wanatakiwa wakifahamu hichi kipengele.
Hakika.
Na hasa hasa wanandoa wanatakiwa wafahamu kabla ya maamuzi ya kuacha, basi afikirie hapa anaachaje.
Ni kweli.
Sasa hii talaka bain, Shekhe, tunakuomba uizungumzie kidogo na utueleze hii talaka ikoje, kisha tupate kustafidi kwa ufupi. Karibu.
Naam, shukran sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya hayo, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, kama alivyoeleza shekhe wetu Sheikh Suleimani almaarufu Apakistaniyu, Allah amzidishie umri,
Naam, tayyib. Amin ya Rabb.
Kwamba kuna jambo hili la talaka baini. Ni muhimu sana wanandoa kuweza kuelewa talaka baini ni gani. Kwa hivyo akaniomba mimi kijana wake niweze kueleza kidogo hiyo talaka baini kwamba ni ipi na ikoje. Ndugu zangu, anasema at-talaqul bainu qismani, talaka baini huwa inagawanyika mafungu mawili. Talaka baini huwa inagawanyika mafungu mawili. Lakini kabla sijayataja hayo mafungu yake, tuelewe kwa lugha yetu huku ya ambayo tunatumia, talaka baini ni kitu gani? Talaka baini ni talaka tatu, moja, mbili mpaka tatu. Hii yaitwa talaka baini. Lakini pia inawezekana isiwe zisifike tatu, bado iitwe ni nini? Ni talaka baini. Endapo mwanaume atampa talaka mke wake kabla hajamuingilia, kwa maana kamuoa, na ikiwa bado hajamuingilia akamwacha kabla hajamuingilia, basi ile talaka inaitwa talaka baini pia vile vile. Lakini pia mwanamke endapo atajivua kwa mume wake Mwanamke endapo atajivua kwa mume wake kwa kutoa chochote, kama vile mwanaume akamwambia mke wake, ukinipa shilingi kadhaa nitakuwa nimekuacha. Yule mke wake akakubali kutoa kile kiasi cha pesa kilichohitajika na mume wake, basi moja kwa moja itakuwa yule mwanamke amejivua, na talaka hii inaitwa talaka bain. Kwa hivyo ndipo wanavyuoni waliposema at-talaqul bainu qismani, talaka baini ni mafungu mawili, inagawanyika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni bainun bainunatan sughra, ni talaka baini ambayo kwamba ni kubagukana kudogo. Halafu kuna wabainun bainunatan kubra, na talaka baini ambayo kwamba ni kubagukana kukubwa. Sasa hapa hebu tusikilizane vizuri katika huku kubagukana kukubwa na kubagukana kudogo. Tuanze na kubagukana kudogo. Wanazuoni wanasema falbainu albainuna tasughra, kubagukana ambao kwamba ni kubagukana kudogo, huwa an yutalliqaha qabla dukhuli biha au yutalliqaha ba'da dukhuli biha lakin bi'iwadin raji'in lijihatin walam yastawfi adada talaq. Kubagukana kudogo ni kumwacha mwanamke kabla hujamuingilia, kumwacha mwanamke kabla hujamuingilia. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni kumwacha mwanamke baada ya kumuingilia, lakini ni kwa badali ambayo kwamba inarudi katika upande wa mwanaume, kama vile mwanamke akiwa hamtaki mwanaume lakini mumewe bado anamhitaji yule mwanamke, basi huyu mume atamwambia, kwa sababu mimi nakuhitaji lakini wewe hunihitaji, basi ninaomba uweze kunipa kiasi cha shilingi kadhaa, mfano naomba unipe milioni 1, basi moja kwa moja wewe tutakuwa tumefanyaje? Tumeachana. Basi huyu mwanamke akikubali akatoa ile milioni 1, basi itakuwa wameachana. Na hii pia inaitwa bainu bainuna tansughura, hata kama amekwisha muingilia. Sasa hukumu ya talaka hii tumalize na hukumu yake kabisa.
Naam.
Hukumu ya talaka hii ya bainu bainuna tansughura, ikiwa mume amemwacha mwanamke kabla ya kumuingilia au amemwacha mwanamke baada ya kumuingilia, lakini ni kwa badali yenye kurudi upande wa mume. Kwa maana kama tulivyoeleza kwamba mwanamke kuna kitu katoa kumpa mwanaume ndio ikatuka ile talaka, kwa maana mwanamke tunaita amejivua. Basi hukumu yake ni hivi, ni kwamba huyu mwanaume haitoruhusika kwake yeye kumrejea mke wake, kwamba bana, mke wangu kuanzia sasa nimekurejea kwa sababu nimekupa talaka moja. Hatomrejea kwa sababu talaka hii alimpa kabla ya kumuingilia. Au haitofaa pia mwanaume kumwambia mke wake, bana, mke wangu nimekurejea kwa sababu nimekupa talaka moja. Haitoswihi kwa sababu talaka yenyewe imetuka kwa mwanamke kujivua. Kwa maana huyu mwanamke amejivua kutoka kwa huyu mwanaume, basi huyu mwanaume haruhusiwi tena kumrejea yule mke wake, isipokuwa anatakiwa asubiri mpaka huyu mwanamke amalize eda, wafunge ndoa upya. Hiyo ndio sheria. Lakini pia kitu kingine ambacho kwamba kitakuwepo hapo katika hukumu ya pili ni kwamba huyu mwanaume akishamuoa tena huyu mwanamke, akishamuoa tena huyu mwanamke alompa talaka au huyu mwanamke aliyojivua kwake, basi akishamuoa tena, basi hisabu ya talaka itaanza kuhesabika upya. Ile hesabu ya talaka itaanza kuhesabika upya. Hatutosema alipewa ya kwanza, ile hatuihesabu kwa sababu ile tayari ni baini, na ambayo inaweza ukahesabu ya pili ya tatu ni yule ambaye kwamba mwanamke aweza kumrejea. Sasa huyu huwezi kumrejea. Lakini pia hukumu ya tatu ni kwamba itapasa kwake yeye huyu mwanaume akishamwacha mwanamke kabla ya kumuingilia au akamwacha mwanamke kwa njia ya kujivua, maanake yule mwanamke amejivua kwa huyu mwanaume, basi moja kwa moja huyu mwanaume anatakiwa ampe makazi huyu mwanamke ya kuishi, bana ishi hapa mpaka eda yako itakapofanyaje, itakapomalizika. Lakini haitopasa kwake nini chakula, isipokuwa huyu mwanamke akiwa ana nini, ana mimba. Huyu mwanamke akiwa ana mimba, hata kama amempa talaka kabla ya kumuingilia, huyu mwanamke akiwa amejivua, manake ikiwa kabla ya kumuingilia hakuna suala la kusema kuna mimba hapo, mimba ya, kwa sababu kama hii mimba ya mtu mwingine atamlisha mtu mwingine. Lakini ikiwa huyu mwanamke amejivua na huyu mwanamke alikuwa na mimba ya huyu mwanaume aliyojivua kwake, basi huyu mwanaume ana wajibu wa vitu viwili, kumpa makazi na kumpa chakula pia. Kwa hivyo hapo ni katika upande wa talaka bainu, bainunatan asughura, baini ndogo. Sasa tukienda katika baini kubwa, baini kubwa ambayo ni baini ya pili, walbainu albainunata albainunatu kubra, baini ambayo kwamba ni bainuna kubwa, nasema huwa an yutalliqaha thalathan in kana hurra au talaqataini in kana abda sawaun akana hunaka iwadhun am la. Nako ni kumwacha mwanamke talaka tatu, ni kumwacha mwanamke talaka tatu ikiwa mwanamke yule ni huru, na ikiwa ni mtumwa ni talaka mbili. Sasa hivi watumwa hawapo, tubakie hapa kwenye hawa huru, kwa sababu hawa ndio tunaoishi nao sasa hivi, ndio waliokuwepo. Hawa akimpa talaka tatu, basi moja kwa moja hii inaitwa bainuna talkubra. Hukumu ya hii talaka ya bainuna talkubra ni kwamba ni kama tulivyozitaja juzi, ni kwamba haitoswihi kwa huyu mwanaume kumrejea huyu mwanamke isipokuwa kwa sharti tano. Kwa sharti tano. Sharti la kwanza ni kwamba akishamwacha mke wake talaka tatu, ni kwamba ipite sharti ya kwanza zimalizike eda, imalizike eda ya huyu mwanamke. Pili, huyu mwanamke aolewe na mwanaume mwingine, tena ndoa sahihi. Tatu, huyu mwanamke aingiliwe na huyu mwanaume wa pili alomuoa, tena kumuingilia kwa sawa sawa kama tulivyoeleza juzi. Lakini nne ni kwamba waachane tena na huyu mume wake wa pili ambaye kwamba amemuoa baada ya huyu kumwacha talaka tatu. Alafu jambo la tano na la mwisho, imalizike eda, akae eda ya huyu mume wake wa pili. Ikimalizika ndiyo sasa huyu mwanaume wake alomwacha mara ya kwanza talaka tatu ndio amrejee tena. Nadhani tumeelewana vizuri.
Na mwanamke akishaachwa talaka tatu, huyu mwanamke hakipasi kwake yeye nini? Chakula. Huyu nadhani maswala hayo tutakuja kuyaeleza katika masala ya eda, kwa sababu leo ni talaka, ndio tumezieleza hizi talaka baini kwamba zinagawanyika mafungu mawili, ambao baini ipo kama kadi nyekundu.
Naam. Mawili.
Ukishapewa hiyo basi umetoka nje ya uwanja, huruhusiki kucheza tena. Huruhusiki kucheza tena. Kwa hivyo hizi baini zinagawanyika mafungu mawili, bainuna tansughra na kuna bainuna kubra. Bainuna ndogo ni kama tulivyosema kwamba ukimwacha mwanamke kabla ya kumwingilia au mwanamke akiwa amejivua, basi hutoruhusiwa kumrejea katika eda, utasubiri mpaka eda yake imalizike ndio mfunge ndoa upya. Kama ni hii bainuna tankubra, ni kwamba ukishamwacha talaka tatu hutoruhusika pia kumrejea katika eda yake, isipokuwa usubiri eda yake imalizike, aolewe na mwanaume mwingine na aingiliwe na aachike tena na akae eda mpaka imalizike, ndipo na wewe uruhusike tena kuweza kumuoa huyu mwanamke. Kwa hivyo hizo ndo taratibu za talaka hizi mbili, talaka baini kubwa na baini ndogo.
Na ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea kufaidika na kuona namna gani swala la talaka kwamba ni swala gumu, ni swala ambalo linatakiwa watu kuwa makini sana katika swala hili. Leo watu hawatambui uzito wa jambo la talaka.
Ndio.
Ndio maana kwa zama zetu limekuwa ni jambo jepesi, mtu anaweza kutoa talaka vile anavyotaka, lakini sasa ametoa bila kufikiria, manake hakufikiria akatoa, kumbe baadaye anakwenda kujitia kitanzi na anajifunga kifungo kilichokuwa kikubwa.
Ni kweli.
Sasa Shekhe, una wito gani juu ya swala hili la talaka kabla hatujalimaliza, na huenda leo Mungu akipenda tukalimaliza tukaingia katika kipengele kinachofuata, kipengele cha eda?
Naam, shukrani. Wito wangu kwa wanaume, tusikimbilie tu kuacha, kwa sababu mara nyingi watu tunaacha kwa zile hasira tulizokuwa nazo kwamba huyu mwanamke kaniudhi sana, ngoja niachane naye. Lakini pia kama ulivyosema kwamba mtu anaweza, yani watu inabidi wajue zile taratibu za talaka ili mtu asije akajitia kitanzini, kwa sababu mtu aweza kuacha talaka, kumbe talaka aloacha inamtia kwenye kitanzi, kwa sababu mtu anamwacha mwanamke, kumbe bado anamuhitajia yule mwanamke. Sasa ndo mpaka tena usubiri, wengine wanafanya fanya gushigushi ili achike haraka, aje amuoe tena. Sasa wito wangu kama ulivyosema, ninatoa wito gani kwa wanaume au kwa wanandoa kwa ujumla? Kwanza nikianza na wanaume ni kwamba unapotaka kuacha, kwanza nakusihi sana usiache, kwa sababu labda ikitokea tatizo kubwa ambalo kwamba halivumiliki, ila kiukweli nakunasihi sana usiache. Ila ukiacha, hebu usitoe zote kwa pamoja, toa moja moja, mpe moja, subiri, kaa fikiria vizuri. Ukishaona tena eda inakwenda mwisho, inataka kumalizika, bado hujamuona kwamba hujaona haja naye ya kumrejea, basi nenda kampe ya pili. Ukikaa tena bado tena unaona huna haja naye, bado tu moyo wako haukwambii kwa nini unamwacha mwanamke huyu, mbona tu ni matatizo ya kawaida, bado tu hujapata kitu kama hicho, basi nenda tena kamwache tena. Ila kiukweli unapotoa talaka tatu kwa hasira utakuja kujuta baada yake, kwa sababu siku zote mtu anayefanya jambo kwa hasira lazima aje ajute.
Ajute. Naam.
Kwa hivyo hebu jaribu kutoa taratibu taratibu, acha kutoa talaka tatu hapo kwa hapo, mwishowe utajuta kwamba mke wangu bado bana nina shida naye bana, mbona tu mapungufu ya kawaida tu ya kibinadamu, lakini ndio ushamwacha tayari mpaka aolewe tena na mwanaume mwingine.
Mwingine.
Lakini je, ungemwacha kwa taratibu taratibu, msingeweza kufika huko. Lakini pia kuna njia za kumfunza mwanamke. Hebu jaribu kupitia zile njia za kumfunza mwanamke, kwa sababu kuna ile pia wanza kumwambia kama ikishindikana kabisa, kwanza mwanamke waweza kumhama pale mahali pa kulalia, unaweza ukamhama bado tu hajatia adabu, unaweza ukamhama chumba. Bado tu hajatia adabu, hizo njia za kumfunza mwanamke. Hajatia adabu, basi unaweza ukaita watu wa kusuluhisha. Sawa, watu wa kusuluhisha. Angalia, bado tu hutakikani kukimbilia kutoa nini?
Talaka.
Talaka. Unawaita watu wa kusuluhisha. Bado tu haelewi, basi una uwezo sasa wa kumpa talaka, lakini mpe moja, usimpe zote hapo kwa hapo. Shekhe, inawezekana baadaye kumbe tu ilikuwa ni makosa ya kawaida ama ni hasira tu zimekushika sana kwa kosa iliyokufanyia, ukawa una shida naye, lakini ikawa tena hakuna tena uwezekano wa kumrejea, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu. Hayupo mwanamke mkamilifu wala hayupo mwanaume mkamilifu. Lakini pia wanawake pia, na wito wangu kwa wanawake, hebu tuacheni kushawishika, kwa sababu unashawishika kwamba ana huyu mwanaume huyu anakuzuia mambo yako mengi sana, ungeyafanya, lakini kwa sababu unaye huyu ndo unakuwa sababu ya mambo yako mengi yanafeli, huyafanyi. Mwisho wa siku unashawishika, unaona ngoja tu niachane naye. Au mwingine anapitiwa na mwanaume, anazungukwa na mwanaume mwingine kwa nyuma, anamwambia bana, achana naye yule, kwani mbona anakutesa sana wewe binti mzuri, alafu anakutesa, anakunyanyasa. Mwisho wa siku achana naye nikuoe. Mwisho wa siku ukiachana tu na mume wako anakuona wewe mjinga, hataki tena kukuoa. Kwa hivyo lazima tuwe makini sote katika hapo, ili tuweze kujenga familia zetu ziweze kuimarika na zidumu bila mushkeli wowote.
Na ndugu zangu, kama ilivyo ada yetu, tutaendelea kuleta mfululizo wa vipindi hivi panapo majaliwa na ajali yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ifuatayo Mungu akipenda, tutaingia katika kipande cha eda, ili watu watambue namna gani ya kukaa eda, eda ina masharti gani, eda ikoje. Kwa hivyo nakuombeni msikae mbali na chaneli yetu hii ya Abuidi Fundi Online TV, subscribe na weka swali lako hapo na comment yako hapo. Ilalika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.